Mrembo ajinunulia jeneza lenye thamani ya shilingi milioni 22 za Kitanzania. Makala hii imeandaliwa kwa msaada wa mtandao na Sifa Elpo. Mimi naitwa Salma Hamim. Kama ulikuwa unadhani warembo wa Bongo pekee ndio wamefyatuka, basi unajidanganya, kwa sababu kuna fyatu zaidi yao kutoka mataifa mbalimbali. Na leo nakusogezea huyu kutoka Afrika Kusini anayejulikana kwa jina la Zodwa WABANTU. Miongoni mwa habari zilizoshtua wengi na kuibua gumzo barani Afrika hivi karibuni ni ya mrembo ambaye ni msanii, mnenguaji, modo, mwigizaji na video queen mwenye umaarufu zaidi mitandaoni. Anaitwa Zodwa Rebecca Libram Wabantu. Zodwa mwenye umri wa miaka 34 ambaye anajulikana kwa kusababisha matukio huku akiwa na umbo matata na kutoona aibu kukaa utupu. Ndani kwake nchini Afrika Kusini anamiliki jeneza alilojinunulia la zaidi ya shilingi milioni 22 za kibongo. Kwa mujibu wa Zodwa, anajiandaa kwa kifo chake ili atakapokutwa na umauti basi asiwape watu shida ya kuanza kutafuta jeneza la kumzikia. Taarifa hizo zilieleza kuwa Zodwa alinunua jeneza hilo miezi kadhaa iliyopita, ambapo ilimgharimu kiasi cha shilingi milioni 1 za Kenya, zaidi ya shilingi milioni 22 za Kitanzania. Hebu jiulize, kuna watu wangapi wenye uhitaji wa hizo pesa, ili hali wapo watu wanaochezea pesa? Hapo alipo si bure, kuna ndugu zake wana shida kama zote. Tukio hili liliwashangaza maelfu ya wafuasi wake mitandaoni baada ya kujinunulia jeneza hilo la kifahari kwa ajili tu ya kujiandaa kwa mazishi yake. Kwa mujibu wa Zodwa mwenyewe, alipata tabu mno wakati wa kuchagua jeneza linalomfaa. Hata hivyo, Zodwa aliwaeleza wafuasi wake zaidi ya 900,000 mitandaoni kwamba alifanya uamuzi huo kwa sababu hataki kifo chake kiisumbue familia yake na kuanza kuhangaika jinsi itakavyomzika. Katika maelezo yake, Zodwa alisema anataka kila tukio kwenye mazishi yake liendeshwe kwa utaratibu bila tatizo lolote. Misiba ya siku hizi bwana imekuwa kama harusi. Kwa mujibu wa video za tukio hilo, Zodwa anaonekana akijipima kwenye jeneza hilo baada ya kulinunua. Kufuatia tukio hilo, wafuasi wake walionekana kushangazwa, huku wengi wakijiuliza ni vipi mrembo huyo hahofii kifo wala madhara ya kujipima kwenye jeneza. Baadhi ya wabongo walionyesha kupigwa na butwaa juu ya tukio hilo, huku wakitofautiana kimawazo na kuibua gumzo mtandaoni. Baadhi ya wabongo walionyesha kupigwa na butwaa juu ya tukio hilo, huku akitofautiana kimawazo na kuibua gumzo mitandaoni. Amefanya jambo la maana sana kwa sababu hakuna ambaye hajui kuwa atakufa, ila tu je, ni lini au saa ngapi? Najua waoga wa kufa watampinga kwa alichofanya, lakini mimi naona yupo sahihi kabisa, alichangia Mohamed. Hajakosea, yupo sahihi kabisa. Anajua siku hizi maisha ni mafupi, hasa pale anapokumbuka umauti na kuona wenzake wanakufa, anakuwa na hofu, alichangia Binti Shamte. Na mwingine alichangia ni Alois, na yeye aliandika hivi: ajiandae kwa ibada na sio jeneza, kwa sababu unaweza ukaandaa jeneza ukafa, usionekane umefia wapi. Mnamo mwaka 2017 aliyekuwa rais wa Zimbabwe hayati Robert Mugabe aliwahi kupiga marufuku mrembo huyo kuingia nchini Zimbabwe. Mugabe alimpiga marufuku Zodwa kutokana na tabia yake ya kupanda jukwani bila kuvaa nguo ya ndani. Mugabe aliomba radhi wanaume ambao walidai kuwa amesikia wakilalamika kuhusu uamuzi huo. Hatutaki mtu yoyote msumbufu kuja nchini kwetu akiwa mtupu kwa ajili ya kusababisha matatizo.
Nini hasa lengo lake la kuja hapa? Mugabe alihoji na kuongeza, ili wanaume waweze kukuona? Poleni. Tumewaangusha wanaume wengi ambao walikuwa wanalalamika. Nimesikia walikuwa wanataka Zodwa aje. Hayo ni mawazo ambayo hatuyataki. Acha hayo yafanyike huko anakotoka Afrika Kusini. Naona kwa sasa mtu kununua jeneza ili hali yuhai imekuwa fashion. Sijui tunaenda wapi, au ndio ulimbukeni wa pesa? Nini maoni yako kuhusiana na mwanadada huyu anachokifanya? Je, ni sawa? Makala hii imeandaliwa kwa msaada wa mtandao na Sifa Elpo. Mimi naitwa Salma Hamim. Makala hii imedhaminiwa na GNM Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa usalama wa mzigo wako, tumia GNM Cargo. Ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 10 hivi. Huduma wanazozitoa ni pamoja na kusafirisha mizigo inayojaza kontena futi 20 kwa 40 pamoja na mizigo. Pia wanaandaa nyaraka muhimu kama vile packing list na kadhalika. GNM Cargo anapatikana Tanzania, Uganda na China. Wasiliana nao kwa simu namba 0677066551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.